Mimi nawaambia kule Dar es Salaam. Dar es Salaam kule unakwenda maeneo kuna mitaro ina uchafu, funza anachemka hivi. Si unajua mitaro ikiwa na uchafu inavyochemka hivi na funza wanaelea. Lakini subiri mwanamke anayetoka eneo hilo. Anatoka kwenye kijumba, ule uchafu kaupakia vislabu hivi, anavikiuka. Lakini ukimwasesa alichokivaa hapungui 700,000 kwenye mwili wake. Amependeza mzuri, lakini nyumba anayotoka anapanga slabs, anavuka uchafu aende na safari zake. Sasa hii nayo si hali nzuri na nisingependa Tabora itokee. Sasa mimi ningependa Tabora sasa hivi mna mradi mzuri wa kutengeneza barabara za ndani, zile barabara ziende na mazingira ya mji, mazingira kwa ujumla. Mheshimiwa Rais ametuambia kila Jumamosi ya Jumapili tufanye usafi wa mazingira. Lakini nilichokiona ndani ya mji, hata kama mnanipitisha tu barabara kubwa, huwa nina jicho la umbea na kupiga hivi natizama. Kinitizama hivi mtaona macho yangu yameregea, lakini yanaona mbali kweli. Yanaona mbali kweli kweli. Kwa hiyo nimeona kwamba hakuko vizuri. Nimeona kabisa hakuko vizuri. Na usafi wa mazingira ni pamoja na yale manjia ambayo hayajapata lami, kwenda kulevo yakakaa sawa sawa, watu wakapita sawa sawa. Unapita barabara kubwa, unapiga jicho hivi, unaona watu wanatoka huko ndani wanateremka mabonde, milima, kumepasuka, kwengine kumekaaje. Ile sio usafi wa mazingira ndani ya mji. Kwa naomba sana watu wa halmashauri na miji mingine huko, miji midogo midogo ndani ya Tabora, mkarekebishe hizo hali, miji ifanane kuwa miji. Kuna tofauti ya mji na kijiji, lakini ukiingia ndani ndani huko, hapa ndani ya mji unaona kama sio mji ni nani. Aha, nakumbushwa hapa kwamba, na huyo anayenikumbusha alishakaa Tabora anayajua kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipoanza hii kampeni mlikuwa mnaona anawaonea hii ya kupanda miti hata huko barabarani, pamoja na kwamba miti ile ikikuwa yote kwa pamoja itapendezesha. Sasa mnapomgombea hamtaki kushirikiana naye kwa sababu sijui anatumia nguvu, sijui anafyekelea mbali, hamtakuwa mnafanya haki, hamtakuwa mnajitendea haki nyinyi wenyewe. Huyu pengine miaka 5 ijayo tusimpange Tabora, tukampanga eneo jingine, na kama itafika tunaweza tukaona kuna eneo limezubaa huko, tukamwambia toka huko, kafyekee huko kwingine, Tabora umeshafyeka vya kutosha. Sasa ninazungumza haya kwamba kuonesha kwamba haya ni manufaa ya kwenu wenyewe, wala sio manufaa ya MWANRI. Kwa ndugu zangu, pamoja nasi hapa kuna wataalamu ambapo leo watatupitisha kwenye mada tatu hivi. Moja, hali ya mazingira katika mkoa wa Tabora. Hawa watatuonesha kabisa mkoa wetu ukoje, unaathirikaje, vipi tunaharibu mazingira, vipi jangwa linatutembelea kuja Tabora. Hawa watatuonesha. Lakini la pili, sheria ya usimamizi wa mazingira inasemaje? Kwa sababu huku chini kwenye wilaya na halmashauri nahisi kama ile sheria ni ya Keitani huko, huku chini sio ya kwetu. Tumeagiza kuweka maafisa mazingira, anachaguliwa bibi maendeleo, sijui bwana maendeleo au bwana afya, wewe ndio utashughulikia mazingira. Hajui sheria inasemaje, hajui afanye nini, hajui chochote, title tu. Ili January Makamba akija, hebu bwana mazingira wenu mnaye, tunaye huyu hapa, lakini ukimuuliza unafanya nini, hajui. Kwa tutapitishana kwenye sheria ya mazingira inasemaje. Lakini pia tutaangalia sasa kwa mzee Mwakasulu kilimo cha tumbaku na athari yake kwenye mazingira. Lakini baadaye sote kwa pamoja tutasema sasa nini tufanye. Nimeambiwa hapa mkuu, toa neno hapa, ukiondoka mimi niwe na neno la kuambia kwamba mkuu alisema. Haya mazingira ni yetu sote. Kwa hiyo neno tutatoa sote hapa, na tukisha kulitoa neno kama azimio, hilo neno lazima lifanyiwe kazi.
Je, wewe ni wa kisasa, unamiliki tablet au smartphone? Kama ndiyo, basi CG Online Platform ndiyo jibu lako. Sasa inapenda kukujuza kuwa unaweza kupata habari na burudani wakati wowote ule na popote pale ulipo. Ni rahisi kabisa.
Cha kufanya ni kutembelea tovuti yetu www.cgfmradio.com. Pia tufollow Facebook CGFM Radio na Instagram @CGFM Radio. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu CG Online TV, tukuhabarishe na tukuburudishe. CGFM Radio, sauti yenye mamlaka.